Connected.
Mashabiki wa Konde Gang wamemjia juu Diva the Bawse. Hii ni baada ya tu ya Feza Kessy kuandika na kusema kwamba kuanzia sasa anaitwa Feza Konde. Kupitia mtandao wa kijamii kulikuwa na posti ambazo zinatembea zikimuonesha posti hiyo ambayo Feza Kessy ameweka wazi kuanzia sasa hivi atakuwa anaitwa Feza Konde. Karibu sana, hii ni About Bongo TV kupitia Connected. Sasa Diva ameenda kumjibu Feza Kessy kwa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wa Instagram kwa kumwambia kwamba aache kujiita jina hilo kwa sababu atakuja kuachwa ghafla sana, alafu atoamini kama ambavyo watu wengine wameachwa. Unaona hapo hiyo post ambayo unaiona hapo ndio ambayo Diva ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye post zake. Amemwambia kwamba dada, acha kujiongezea jina jipya for likes, comment and followers. Utakuja siku kulia kama wenzako. Tunakuomba tu, tupo pale tumekaa tunaangalia showbiz. Umeona ameandika hivyo kwa kumwambia kwamba Feza Kessy lile jina ambalo ameliandika kwa kusema kwamba atakuwa anaitwa Feza Konde aache kujiita mara moja kwa sababu ili apate likes, comment na followers atakuja kuachwa muda so mrefu. Sasa hichi ambacho amekiandika Diva the Bawse kimewapa reaction mashabiki wa Konde Gang. Wameenda kureact kwa kumpa maneno mazito sana Diva the Bawse kutokana na tu kile ambacho amekiandika. Watu wameenda kuumizwa na kusema kwamba kwa nini unatufuatilia eh? Kwa nini imekuwa wewe? Umeona baada ya kuandika hivyo aliandika kusema kwamba Dear Fee, sio wivu, akiwa na maana kwamba Dear Feza, sio wivu, sio nini, tunamjua tu, tuko pale, ameandika hivyo. Sasa unaona hapo baadhi ya comment huyu amesema na wewe si ujiite Diva Shehe, amemwambia hivyo. Huyu mwingine amesema achana na chuki zisizo za msingi, stop talking harsh to others, live your life, inakuuma eti eh? Ameandika hivyo. Amesema ubaya wako una wivu, laana na kisirani katika maisha yako, ndio Mungu akakuzawadia utasi, hujiulizi ni kwa nini umrembo na uolewi na mganga. Usipofuata maisha yako utateseka sana. Inakuuma ulipoona ameandika Konde, ulikuwa unataka aandike Diamond ndio roho yako iwe sawa, mwanamke mzima ila akili nusu kijiko. Ameandika hivyo. Unaona hizi ni comment ambazo watu wengi wameanza kureact, wamesema yanakuhusu nini? Mbona wewe mganga wako hakutaka ushauriwe kwenda huko jitu zima hovyo, wivu tu na chuki. Inakuuma kama ushawahi lala naye. Dada anaumia sana na Konde Boy. Acha makasiriko, leave him alone, stop talking all the time. Umeona eh? Yaani wewe Kindo anatakiwa, ameandika hivyo, ili akili yako iwe sawa. Unaumia sana nyau wewe. Huyu alikuwa anamaanisha kwamba Konde Gang anatakiwa alale na Diva the Bawse alafu ili akili yake ikawa sawa. Huyu mwingine amesema na wewe jiite Diva mganga wa tiba za asili. Huyu amesema jiite Diva mganga tu inatosha, na kuleta maana sio kuandama dada wa watu. Anajua fijuso mko wengi, lakini awanyime usingizi waliolilia wakanyamaza au wanaolia mpaka leo kama wewe. Kila nabii na zama zake, wacha fi wa watu aenjoy, alafu wewe kelele domo bwatu. Ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema aniulize mimi. Huyu Sofia ameloa. Huyu mwingine amesema kama unamtaka umchukue wewe, upimwe mkojo Diva, kwani akilia utalia naye kila mtu na staili yake ya kwenda mjini. Wewe unavyo fake maisha, nani anakupangia? Chukua brush hiyo kwa mkoba, ongeza poda, makeup inaanza kuchuja. Ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema acha wivu dada, mwache fedha wa watu ale maisha na Konde. Wewe jitu Diva witch doctor, utakufa mdomo wazi. Unapenda sana kujipa majukumu wewe. Kwani wewe ukijiita Diva mganga utapigwa, ila Hamo alikunyima ukuni, unaumia mpaka kesho. Kwani huyo Kondea FC wako lake halikutoshi? Ameandika hivyo. Kuna muda huwa unapenda tu kutukanwa Diva. Ona anatukanwa hadi shewa watu. Ukisusa wenzio wala ukisema cha nini wenzio watakipata lini? Tulia kwenye ndoa dada, bado una majukumu mazito ya kutafuta mtoto na uzee ndio unafata huo. Kagala kagonga like yake mapema, ameandika hivyo. Unaona hizi reaction za mashabiki ni nyingi sana kwamba Diva amwache Feza Kessy kwa kile ambacho anakifanya yeye, kwa sababu maneno ni mengi sana kwamba Diva baada ya Feza Kessy kuandika kwamba kuanzia sasa hivi Feza Konde, sasa Diva ameenda kumwambia kwamba asijiongezee majina ili kupata likes, followers na comment. Reactions za mashabiki ni hizo kama unavyoziona hapo. Wewe maoni yako ni yapi kutokana na kwamba Feza Kessy anajiita Feza Konde? Niandikie kwenye comment hapo chini, alafu pia unaweza ukaniambia unamshauri nini Diva kwa hichi ambacho kimetokea, kwa sababu comment nyingi sana zinaonekana kumpinga Diva the Bawse kwa kile ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani, na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
About Bongo TV.